Karibu katika makala hii ili upate kujua mengi kuhusu vivutio vinavyopatikana katika Hifadhi ya Taifa ya Saadani. Jina langu ni Ibrahim Kunoga. Hifadhi ya Taifa ya Saadani ni miongoni mwa hifadhi 22 za taifa zinazosimamiwa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, TANAPA. Kabla ya kutangazwa rasmi kuwa hifadhi ya taifa mwaka 2005, Saadani ilikuwa ni pori la akiba. Mwaka 2005, kupitia tangazo la serikali namba 281, ndipo hifadhi hii ya taifa ya Saadani yenye ukubwa wa kilomita za mraba 1100 ilianzishwa. Neno Saadani nalo lina historia yake.
Neno Saadani ni la kihistoria ambalo lilitokana na kukosewa kutamkwa kwa maneno mawili ya Kiswahili. Hapo zamani za kale takriban karne ya 19, hiki kijiji hapa kilikuwa kinaitwa Utondwe na ilikuwa ni kambi ya uvuvi kwa wenyeji kwa ajili ya kufanya uvuvi wa aina mbalimbali baharini. Utondwe ni jamii ya samaki kama konokono hivi. Watu wa kijiji pale cha Utondwe walikuwa wanawatumia wale utondwe kwa ajili ya kitoweo. Wazigua, Wasambara ukiwauliza wanajua utondwe ni nini. Kipindi hicho kulikuwa kuna mfanyabiashara mwenye asili ya Oman anaitwa Mohamed bin Saidi. Yeye alikuwa akimiliki duka kubwa ambalo alikuwa akiwahudumia watu wa kijiji hicho cha Utondwe. Yeye huyo mfanyabiashara alikuwa na saa ya ukutani, zile saa za ukutani za mshale, na alikuwa ni mmiliki pekee katika kijiji hicho cha Utondwe. Kwa hivyo wakazi wa kijiji cha Utondwe walikuwa wakija kupata muda, walikuwa wakimuuliza kila wakati ili waende katika majukumu yao ya kila siku katika shughuli zao za uvuvi. Lakini baadaye ilitokea yule mfanyabiashara akawa anachoka sasa, kila wakati anakuja anaulizwa, kila wakati anakuja anaulizwa muda muda. Ikabidi sasa aamue kuiondoa ile saa kule dukani akaipeleka sebuleni ili kuondoa sasa ule usumbufu wa watu kuja kuuliza muda kila wakati. Basi watu wa kijiji cha Utondwe wakawa wanakuja, hawakuchoka kuuliza muda, lakini kwa sababu yule mfanyabiashara alikuwa na asili ya Oman, alikuwa hawezi kutamka maneno vizuri ya Kiswahili. Kwa hivyo alikuwa akiwaeleza saa ndani, saa ndani, yani kwa maana ya saa iko ndani, wasimpe tena usumbufu wa kuanza kuangalia muda kwenda kuwapa majibu. Kwa hiyo akawa anawajibu saa ndani, saa ndani bana, hata wewe sumbufu, saa ndani. Kwa hivyo wakawa wanafurahia sasa yale matamshi. Wale wenyeji wa kijiji cha Utondwe wakawa wanafurahia yale matamshi kwa sababu yana lugha tofauti ambayo inawafurahisha. Wengine si tu walikuwa wakija kuuliza muda, kwa sababu ile saa ya ukutani ilikuwa na mlio, inalia wakati inahesabu zile saa ilikuwa inalia ting, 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 ting. Sasa watu wakiwa wanapita kando kando ya ile duka walikuwa wakijiuliza ni kinini kinalia hiki ndani kwa mfanyabiashara huyo mwenye duka. Kwa hivyo walikuwa wakija kuuliza, wanamuuliza ni nini kinalia hicho. Mwisho wa siku anawaambia saa ndani, yani kwa maana ya kwamba hiyo kinacholia ni saa iko ndani. Kwa hivyo ile saa ndani ikaenea katika kijiji cha Utondwe, na walikuwa wakiulizana unaenda wapi? Naenda dukani kwa bwana Saadani. Kwa hivyo mwisho wa siku kile kitongoji na kijiji kwa ujumla ambacho kilikuwa kinaitwa Utondwe, jina likawa limefutikwa na kikawa kimepewa sasa jina la Saadani, na ndo ukawa mwanzo wa kijiji cha Saadani mpaka sasa hivi.
Na hali kadhalika hifadhi ilipopandishwa hadhi kuwa hifadhi ya taifa ya Saadani mwaka 2005 ikapewa jina la Saadani National Park. Kwa hivyo kwa kifupi, Saadani ni majina ya kihistoria yaliyokosewa kutamkwa na mfanyabiashara akiwa na maana ya kuwaelekeza wateja wake kwamba saa iko ndani. Hiyo ndio historia fupi ya jina la Saadani.
Hifadhi hii iko kando kando ya bahari ya Hindi, kaskazini mwa jiji la Dar es Salaam na kusini mwa mji wa Tanga.
Kutoka Dar es Salaam kufika hapa hifadhini ni karibu sana, ni takriban mwendo wa masaa 2 wanakuwa wamefika hapa, na hali kadhalika wale kutoka Tanga ni masaa 3 wanakuwa wamefika hapa. Morogoro masaa 3 hadi 4 unakuwa umefika hapa Saadani. Kwa hivyo nawakaribisha sana. Hifadhi hii imesheheni vivutio vingi. Tuna wanyama wa aina mbalimbali, makundi ya tembo, twiga, nyati, pundamilia na wanyama wengine wengi. Lakini pia tuna fukwe nzuri kwa wale wageni wanaotamani kuja kuona wanyama lakini wakaenjoy fukwe. Tuna fukwe nzuri sana ambako wageni wanaweza wakaja wakaogelea na wakafanya michezo ya baharini. Lakini pia tuna mazalia ya kasa, kasa wa kijani, kivutio pekee ambacho wageni pia wanaweza wakashuhudia muda halisi wa kuanguliwa na wakajifunza mambo mengi kuhusiana na kasa.
Hii ndiyo sababu inayotofautisha kati ya hifadhi hii ya Saadani na hifadhi nyingine katika Afrika Mashariki, ambapo nyika zinaungana na bahari ya Hindi.
Kitu ambacho ni cha kipekee kuhusu hifadhi yetu ni hifadhi pekee hapa nchini ambayo mbuga inakutana na bahari. Kwa hiyo hapa tunaona utalii huu wa bahari unaungana na mbuga ya taifa ya Saadani.
Hifadhi ya Taifa ya Saadani ina njia mbalimbali zinazomrahisishia mgeni kufika ndani ya hifadhi, ikiwa ni pamoja na njia za barabara, bahari, reli na njia ya anga.
Unaweza ukafika katika hifadhi ya taifa ya Saadani kwa njia nne tofauti. Unaweza ukafika kwa njia ya barabara kwa magari, unaweza ukafika kwa njia ya ndege, kuna kiwanja cha ndege hapa. Unaweza ukafika kwa njia ya reli, kuna reli ambayo unaweza ukafika kwa treni, na pia unaweza ukafika kwa njia ya maji.
Hifadhi iko ndani ya mikoa miwili, yaani Pwani na Tanga, ndani ya wilaya nne ambazo ni Bagamoyo, Chalinze, Pangani na Handeni. Safari yangu ya kwenda kuongea na mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba kuhusu mipango mikakati yake akiwa kama mkuu wa mkoa, kutuambia namna ambavyo amejipanga kutangaza vivutio vya utalii ambavyo vipo ndani ya hifadhi.
Ni kweli mbuga yetu hii ya Saadani ni mbuga maarufu, ni mbuga inafahamika duniani kote, inafahamika ndani ya taifa letu Tanzania, inafahamika ndani ya Afrika na inafahamika duniani kote, sababu ni mbuga ya kipekee ambayo mbuga iko katika bahari pia. Na mbuga hii kwamba inapatikana katika mikoa yetu miwili, sehemu iko mkoa wa Pwani na sehemu ya mbuga iko mkoa wa Tanga.
Saadani ni mbuga ya kipekee duniani kwa mazingira na aina ya wanyama. Mgumba anaelezea ni kwa namna gani mkoa umeshiriki kuitangaza kidunia ili wageni wengi kutembelea na tija kuongezeka.
Tumeshafanya kikao na mabalozi wetu wa Tanzania wanaotuwakilisha katika bara la Asia chini ya mwenyekiti wao Mheshimiwa Balozi Dau, ambao tumefanya kikao hicho kwa maana nchi za balozi wa India, balozi wa nchini India, nchini China, Malaysia, Indonesia na nchi za Kiarabu, kwamba lengo ni kutangaza vivutio vilivyopo na fursa za kibiashara na uwekezaji zilizopo katika mkoa wa Tanga ili mabalozi wetu wazifahamu. Baada ya kufahamu, tumekubaliana tupeleke na tumeshapeleka vivutio vyote vile ili wavitafasiri, na tumetengeneza documentary kama dakika 15-20 ili watafasiri vivutio vile kwa lugha za nchi wanazoziwakilisha, hiyo ya Kichina, ya Kihindi, ya Kiarabu, halafu baadaye wanaziweka kwenye ofisi zao za kibalozi na kwenye akaunti zao za kibalozi za mitandao ya kijamii, ili mwekezaji wowote wa taifa lolote anaelewa vivutio vilivyopo katika mkoa wa Tanga, ikiwepo mbuga yetu ya Saadani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, watalii wengi wataifahamu Tanga, watafahamu vivutio vilivyokuwepo, watakuja kwa wingi kuja kutalii katika mkoa wetu na kuongeza Pato la mkoa wa Tanga na pato la taifa kwa ujumla.
Kweli Saadani kumenoga. Hapa Mbae anabainisha aina ya utalii unaofanyika katika hifadhi hii.
Shughuli za utalii ambazo zinafanyika hapa Hifadhi ya Taifa ya Saadani ni kuja kuangalia wanyama, kupiga picha na kujifunza mambo mbalimbali wakati wa mchana. Lakini bado pia tuna utalii wa matembezi ya miguu. Wageni wanatembea porini wakiwa na askari, wanaweza kuona vitu ambavyo sio rahisi ukiwa kwenye gari. Wanajifunza nyayo za wanyama, wanajifunza mafuvu, wanaona hili ni fuvu la mnyama gani. Lakini pia ni sehemu nzuri ya kufanya mazoezi porini, lakini pia na misitu ya mikoko iliyosheheni kando kando ya mto. Kwa hiyo pia tunafanya huo utalii ili kuwawezesha wageni kuona viboko ambao wanapatikana mtoni kule na mamba na ndege. Na wageni wanaweza wakapiga selfie na viboko na mamba. Kwa hivyo nawakaribisha sana wasikose kufanya huo utalii wa boti.
Ulinzi na usalama ni kigezo muhimu imarishaji kuvutia utalii. Omari Mgumba anaelezea hali ilivyo kwa mkoa wa Tanga, hasa ukizingatia yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa.
Hali ya usalama katika mkoa wa Tanga iko shwari na tunaendelea kujiimarisha majeshi yetu yote na vyombo vyetu vyote vya usalama katika mkoa wa Tanga. Moja tunavyoendelea kuvipatia, Mheshimiwa Rais anaendelea kuvipatia vifaa vya kisasa ikiwepo maboti, kwa sababu unajua tuna mpaka zaidi ya kilomita 70 ambao wa maji ya bahari ya Hindi kutoka Mkinga mpaka na Mombasa kuja Tanga kuja Muheza mpaka Pangani ambao mpaka na Pwani. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha vyombo vyetu vyote vya usalama, vipo jeshi la polisi na jeshi la polisi maji wako vizuri, lakini pia jeshi letu la ulinzi tunaendelea kuimarisha kwa vifaa na utaalamu, lakini pia TAKUKURU pia zimani moto na utawapatia boti za zimamoto ili kutokea moto au jambo lolote ndani ya bahari waona uwezo wa kufika huko. Jeshi letu la uhamiaji, kwa sababu wao ndio wadhibiti wa uhamiaji wanaoingia na kutoka ndani ya nchi. Kwa hiyo wahamiaji haramu ni asili yake wanatoka huko majini. Kwa hiyo nao tutaviwezesha boti na vifaa vya kisasa ili waweze kuwepo muda wote katika maji kushirikiana na majeshi mengine na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha usalama wa raia, usalama wa mali za Tanzania, usalama wa wageni wetu unakuwa shwari na unapatikana muda wote.
Mbali ya kufurahia mandhari ya hifadhi ya taifa ya Saadani, huduma za kulala pamoja na chakula zinapatikana kwa ubora mkubwa.
Tuna malazi ya bei nafuu sana. Wageni wanaweza wakaja asubuhi na jioni kurudi, lakini pia wanaweza wakaamua kulala kwa muda wote. Kwa hivyo ni vizuri pia wakaja walale ili wapate muda mzuri sasa wa kuenjoy hii hifadhi. Na malazi yetu ni 35,400 kwa kichwa. Na malazi yako fukweni kama unavyoona kabisa, unakuwa umelala, unapata upepo mwanana kabisa na unabembelezwa na miluzi ya bahari, unapata usingizi mzuri. Lakini pia mbali na hilo, tunazo huduma zingine, chakula. Wageni wanaokuja wanahakikisha wanapata chakula.
Watalii wa nje pamoja na ndani wanaelezea furaha yao katika hifadhi hii.
Saadani ni mbuga moja nzuri sana kwa upande wetu wa Tanzania, tunajivunia. Ni mbuga ya wanyama ambayo unaweza ukaangalia wanyama alafu ukapata upepo mwanana kutoka baharini. Kwa hiyo kwa ninavyofahamu kwamba kwa upande wa Afrika sisi ni tumebarikiwa wa Tanzania kwamba unaweza ukaona bahari na pia ukafanya safari za kuangalia wanyama hapa Saadani. Yaani ni fahari kubwa sana. Sisi kama Watanzania hatuna desturi ya kupanga safari, labda mtu unaweza ukabudget vitu vyako kusema labda leo nikaangalia wanyama na nini, lakini napenda kushauri jamani, tuje kujionea.
This week we have come from Dar es Salaam and we went to Zanzibar, and then today we just arrived in the beautiful Saadani National Park. Ninapenda sana the national park and asante sana for having us.
Kufika ya Saadani ni nzuri. Hii ni mara ya pili tumefika hapa kwa sababu bahari ni nzuri, beach kubwa, so ni nzuri na lodge ni nzuri. Watu wanaweza kupumzika kidogo, kuangalia wanyama, so ni nzuri kufika hapa.
This is the first time we've been here, so I haven't seen it, but looks very nice. The beach is nice, people are nice, very helpful, so we're looking forward to our stay here. Yeah, and next year we'll tell more people to come. Yeah, sure.
Sekta ya utalii ni miongoni mwa maeneo nyeti katika ukuaji wa uchumi, ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka nguvu kubwa kwenye utalii.
Tunaimarisha mawasiliano ya barabara kati yetu mkoa wa Tanga na mkoa wa Pwani kupitia Saadani huko kupitia Pangani. Kwa hiyo barabara ile tutaijenga, inajengwa kwa kiwango cha lami, kwa sababu kwanza itapunguza umbali kutoka mkoa wa Tanga mpaka Pwani mpaka Dar es Salaam zaidi ya kilomita 100. Huo ni uchumi. Kwa hiyo gharama za usafiri za watalii na Watanzania zitakwenda kupungua. Kwa hiyo wengi watakuja, yani watalii wengi wa ndani na nje ya nchi watakuja kutembelea mbuga yetu na itaongeza mapato. Lakini mkakati wa pili, tunajenga daraja badala sasa hivi kwenda Pangani kuvuka kwa kutumia kivuko, kupitia maamuzi ya serikali chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunajenga daraja kubwa la Pangani na mkandarasi wote yuko kazini, mkandarasi wa barabara yuko kazini. Lile daraja likimalizika, kwa hiyo nalo litarahisisha mawasiliano kati ya Tanga, Pwani na Dar es Salaam.
Bila shaka umepata kufahamu mengi kuhusu vivutio vinavyopatikana katika hifadhi ya taifa ya Saadani. Mimi ni Ibrahim Kunoga, nyuma ya kamera nilikuwa na Mudrik Bakari. Asante kwa kuwa nami.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.